Mazingira salama. Kwa majina naitwa Castor Cosmas Fumbuka. Sisi ni wanafunzi wa Kawe Ukwamani Secondary School. Leo tuko mbele yenu kwenye kushukuru na kusema asante kwa kuwa tumeona lile jambo ambalo tulikuwa tunalitegemea kwa muda mrefu sasa linaanza kukamilika kwa kuanza na siku hii ya leo bora ambayo tumeanza kwa kuchimba msingi. Tunasema asante kwa wale wadau wote mbalimbali ambao mlichangia na ambao wale mnawiwa bado mnakaribishwa kwa ajili ya kuchangia ili ujenzi huu ukamilike. Wanafunzi wakiwa katika ukuta tutaweka salama katika mazingira yao ya shule, yani watakuwa huru katika masomo yao, wataweza kusoma kwa amani bila hofu yoyote. Tutaweza kusaidia elimu iendelee vizuri kama slogan yetu inayosema mazingira salama kwa elimu bora. Mazingira salama yanaanza na ulinzi, ambao ulinzi huo unatokana na ukuta huu ambao mmetusaidia na mmetuwezesha kujenga. Tunasema asante, na wale wote mnaowiwa tunawakaribisha.
Nitumie nafasi hii ni washukuru sana wenzetu wa TAWA kwa kuja na ubunifu, kuja na wazo la kutaka kujenga ukuta. Binafsi ninawaunga mkono na nimesema tutashirikiana na wao kwa sababu watoto wetu wa kike hawa wasipokuwa na utulivu, wasipokuwa katika mazingira salama, hawataweza kufikia ndoto zao. Nimezungumza na wanafunzi, wapo ambao wanatamani kuwa madaktari, wanatamani kuwa wahandisi, wanatamani kuwa viongozi, ma-DC, wanatamani kuwa walimu na wanatamani kuwa kwenye sekta za aina mbalimbali. Na ili waweze kufikia kwenye sekta hizi ni lazima waweze kupata utulivu wa maeneo haya na waweze kuwa salama. Sisi kama wilaya ya Kinondoni tumesema tutatoa mifuko 300 ya saruji kwa kuanzia kushirikiana na TAWA na Radio na ITV kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi wa uzio huu.
Juhudi mlizozifanya imekuwa ni mwanzo ambapo ni waombe vyombo vya habari kama ITV, Capital Radio na Radio One tuendelee kuhamasisha kwamba maeneo mbalimbali, sio hapa Kawe peke yake, sio shule peke yake, lakini kuna taasisi nyingine za serikali na za watu binafsi, kwamba wananchi wanaweza kuchangia na ni wajibu wetu kuchangia katika, ni sehemu ya ibada, kwamba unapotoa mchango wako katika kile ambacho unapata kuweza kusaidia swala ambalo la kijamii, ni sehemu ya ibada katika kuifanya.
Leo tumeanza hatua ya awali ya ujenzi wa uzio huu kwa kuchimba msingi na hatua ya kwanza, lakini bado mahitaji ni mengi sana yanahitajika. Kwa hiyo niwaombe Watanzania popote walipo, iwe ni mfuko mmoja wa simenti, iwe ni tofali moja, iwe ni nondo moja, tunapokea. Na sisi ITV Radio 1 tuna mtandao mkubwa sana wa waandishi wa habari nchi nzima. Kwa kama uko Mwanza, uko Mtwara, uko Kigoma, uko Arusha, uko Kilimanjaro, unataka kutoa mchango wako, sisi tutakufikia na tuweza kuhabarisha Watanzania mchango wako ambao umeutoa. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha Watanzania, shughuli bado ni ndefu, uzio huu ni mkubwa na mahitaji bado ni makubwa. Kwa pamoja tunaweza, kidogo kidogo tutafika pakubwa.
Tunachimba msingi hapa kwa nia ya kujenga ukuta huu, uzio wa shule yetu hii ya sekondari, ili kuwasababishia watoto wetu kuwa katika sehemu ya usalama zaidi. Kuna wanaichimba na wanatoa kifusi ili mradi kurekebisha huu msingi uweze kujengwa msingi na kuanza kujenga ukuta wa shule hii.
Na mtoto anayesoma hapa kidato cha pili anaitwa Frederick Moses Bigalagu. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunachimba msingi kwa ajili ya kuweka ukuta, ukuta ambao utakuwa ni ulinzi kwa watoto wetu wa sekondari hii, kwa sababu mara nyingi watoto ni watundu, wanakuwa wanapenya penya kwenda nje pasipojulikana, kwenda kucheza cheza. Kwa hiyo unapoweka ukuta kidogo inakuwa ni ulinzi kwa watoto wetu wa shule ya Ukwamani Sekondari. Kushirikiana na wenzangu na wazazi wenzangu kuweza kuhitimisha hili jukumu ambalo ni wazo ambalo limetolewa na wazazi wenyewe kwa muda mrefu sasa, naona linafikia mwisho.
Sisi benki ya DCB Commercial Bank ni mdau mkubwa wa halmashauri ya Kinondoni akiwa kama mwanahisa mkubwa. Kwa hiyo sisi hapa ni nyumbani na This is one of the initiative tumekuwa tukifanya na halmashauri ya Kinondoni na pia na halmashauri zingine za Dar es Salaam.
Tukiwa kama wadau au wasambazaji wa bidhaa mbalimbali za CTM, tukaona ni jambo jema tuweze kuungana na TAWA kama wanawake ambao wameona ni fursa nzuri sana kuweza kuwawekea watoto ulinzi, kwa sababu tunaamini watoto wakiwa na ulinzi mzuri katika elimu yao, pia hata katika masomo yao wanaweza wakazingatia vizuri, lakini pia wanaweza wakawasikiliza walimu wao vizuri sana.
Sisi kama Kilimanjaro Drinking Water, maji ya asilia, tungependa kuwaasa Watanzania na wadau wengine kujiunga nasi katika jambo hili, maana ni kwa ajili ya watoto wetu na watoto ni taifa la kesho, kama jinsi elimu inavyowafundisha na kuwatunza.
Tunaye furaha kubwa sana kuja kuungana nanyi wenzetu kwa ajili ya kutoa mchango wetu kwa chochote tulichokiweza, kwa nguvu, kwa jitihada, ili kushiriki katika jambo hili, kuweza kufanikisha watoto wetu waweze kuwa na mazingira mazuri. Sisi ni kikundi cha wanawake wajenzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza kufika hapa ili na sisi tushiriki katika kazi hizi zilizopo hapa.
Natuma salamu kutoka taasisi na uongozi mzima wa Jakaya Kikwete Foundation, na pia tunawapongeza taasisi ya TAWA Tanzania kutekeleza moto wao wa makazi bora kwa wote kwa wanafunzi shuleni. Sisi kama taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation tutaendelea kushirikiana na nyie katika mradi huu na miradi mingine ijayo. Asanteni sana.
Sisi kama Razmo Construction tunashirikiana katika jukumu hili kwa ajili ya kutoa utaalamu wetu kuhakikisha kwamba huo ukuta na mambo mengine yote yatakayofanyika viwe katika ubora uliokuwa mzuri kabisa. Kwa hiyo yote nawakaribisheni wote pamoja na wadau wengine wote waendelee kuchangia ili tuweze kupata kitu kitakachowasaidia watoto wetu.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi ya TAWA na ITV na wadau wote walioshiriki katika kutekeleza hili. Tumeanza lakini bado hatujamaliza, na jambo hili litasaidia wanafunzi kwa kiwango kikubwa, itazuia utoro ambao wanafunzi walikuwa wanatoroka kukiwa hakuna uzio, hivyo wataweza kukaa madarasani kwa utulivu na kusoma. Tunashukuru sana na bado tunaendelea kuomba msaada wenu kwa sababu bado hatujamaliza.
Lakini zaidi tukumbuke kwamba tunaposapoti hili jambo tunaisapoti serikali. Serikali ni mimi na wewe. Lakini pia watoto wetu wanapokuwa salama tunaongeza ufaulu, na watoto wanapofaulu hao ndio wanakuja kutuhudumia, hao ndio madaktari wa baadaye, hao ndio mainjinia wa baadaye, hao ndio vizazi vitakavyokuja kutulea sisi. Kwa hiyo tuwatunze, tuwalee ili watoto waje wafanye vizuri, baadaye waje watulee sisi. Karibuni sana, michango inakaribishwa na bado tunaipokea. Mungu awabariki sana.
Mazingira salama kwa elimu bora.